Jamani. Picha kidogo.
Tunaanza home na ni mchanga yetu. Tunajua tunaenda ku work hard kwa hii mchanga yetu, tunaenda kupeana hizo 3 points, na pia kwa ndio tukienda huko hadi wakilock tuko tumeshamaliza game huku home. For me, wacha niseme hiyo experience ilikuwa poa kwenda FIFA under 17, ilikuwa experience poa sana na tuliona nini kwa huko World Cup ni kitu poa sana, so tumekuja pia under 20, najua tuna push na najua pia na make sure to push wote na tuweze kurudi huko World Cup.
First of all, juu si Tanzania sio rahisi, juu ukiona mabao zao pia zenye walifunga Angola, they are good team. So tumejipanga poa according to mi vile nimeona na wachezaji wangu vile nimewaona na makocha wametupea kila kitu yenye tunataka, so sisi ni kudeliver kesho. Mi kitu naweza ambia mafans watokee wengi wengi kama last walitupea motivation, juu kama si hao tungeweza, juu mafans pia unajua ni mtu wa 12, sisi tukiwa 11 nao ni watu wa 12, so tukiwin home itakuwa advantage for us.
Mood imekuwa poa so far. I can say the girls are psyched up, they're ready, they've trained so well. It's all about Kenya versus Tanzania, and it's all about the match. I don't want to look on any other thing, but let the pitch decide. If you win your first match, I think it's a plus for us, and then we don't know what might happen away, but of course we have home advantage, which we are going to use it well. So yeah, we are going for maximum points tomorrow to make it easier second leg. Yeah, this is a different stage. You can't compare under 17 with under 20. But they're giving the competition that is needed. They've really stepped up so well. So it's a blend of the under 17s, it's a blend of school players, it's a blend of players who are playing in the league as well. So I think we have a good team that is ready to compete.